Yes, kunako dakika 90 ambazo zinasubiriwa kabisa kwenye mchezo huu wa Yanga akimkaribisha Simba wa ligi ya NBC. Nasi Mpenja TV tupo nje ya uwanja wa Mkapa kuweza kukujuza kile ambacho kinaendelea nje ya uwanja kabla ya kuanza kwa mbungi la leo. Naitwa Zlatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni King Mweta. Karibu tuzungumze na mchambuzi kutoka Simba Sports Club. Shabiki mchambuzi, yeye ni shabiki lakini huchambua kile ambacho anafikiria kipo sawa, hasa kuhusiana na timu yake na timu pinzani ambayo hukutana naye. Anaitwa Amunike. Kwema?
Kwema, habari za leo?
Hicho vipi?
Namshukuru Mungu.
Niambie kwa nini umefika mapema kwa Mkapa?
Cha kwanza nimefika mapema kwa sababu ya Simba inacheza. Cha pili ni dabi. Kwa hiyo unajua hata usiku wenyewe haujakawia. Unajua usiku wa deni haukawii, kwa hiyo kumekucha mapema. Ndio maana tumefika mapema kwa ajili ya kuingia uwanjani mapema. Tuendane na utaratibu. Inawezekana mbeleni huko sheria zikabadilika kwamba tutakuwa tunafunga geti saa 8, watu washafika uwanjani. Kwa hiyo tumefika mapema, tuhamasishe na Watanzania wenzetu tuwe tunafika kwenye mambo muhimu mapema, tusiende na deadline.
Nichambulie mchezo wa leo ndugu mchambuzi.
Mechi ya leo itakuwa nzuri sana. Ingawaje mechi ya Simba na Yanga mara nyingi inategemea na wachezaji wameamkaje, inategemea na benchi la ufundi limekuwaje. Kwa upande wa Simba nianze na Aish Manula golini, namba 2 Kapombe, namba 3 Shabalala, namba 4 na 5 Onyango na Baka, na double pivot yangu itakuwa Mkude na Kanuti. Chama anasimama mbele anacheza 10, namba 11 Morrison, namba 7 Sako, namba 9 nitafurahi kama atasimama Chris Kope Moshi Mbamugalu kwa sababu ya consistency niliyomwona yuko nayo kwenye Confederation, lakini pia yawezekana mwalimu akamwanzisha Meddie Kagere kwa sababu ya magoli alionayo kwenye ligi, ana magoli 7.
Okay.
Kwa upande wa Yanga nianze na Djigui Diarra golini, Kibwana Shomari namba 3, namba 2 Juma Shabani, 4 na 5 asimame na Nondo Mwamnyeto na Jobu. Alafu double pivot ya Yanga itakuwa Jani Kibangala pamoja na Aucho.
Ndio.
Aendapo Feitoto naye anasimama mbele kama namba 10, namba 7 asimame Moloko, namba 11 ni Bazonkiza, namba 9 Fiston Kalala Mayele.
Okay.
Ni mpira ambao Yanga tunaona wanapiga pasi nyingi, wanapiga pasi nyingi kwa spidi sana. Lakini kwa Simba ni mpira ambao wanacheza wao kwa kutegemea flanks na kuzunguka kama wanazunguka uwanja, wanapita pembeni. Ni mechi ambayo inachezwa na historia ya leo, inachezwa kwa historia. Unajua mechi zilizochezwa mwezi wa 4 za Simba na Yanga, mechi 5 Simba kashinda 2, Yanga kashinda 3. Haijawahi tokea draw. Kwa mechi ya leo sitarajii draw, ila natarajia kuona mtu mmoja kati yao anafungwa. Lakini pia ni mechi ambayo Simba wanasema leo kuna kamvua, sijui kamvua ni kanaashiria ushindi kwa upande wetu. Ni mechi ambayo pia si Yanga wanasema tukishinda tunaongeza pointi, tunaweza tukaongoza zaidi kwenye ligi na kwa kuwa tunaelekea mbio za kutangaza ubingwa kwetu tunakuwa ni njema. Lakini ni mechi ambayo pia Simba wanakumbuka msimu uliopita tunataka kutangazia ubingwa kwa Yanga, Zawadi Mauya akatufunga. Kwa hiyo ni mechi ambayo mtani kwa maana ya Simba hataki kukubali kufungwa na Yanga ili Yanga atangazie ubingwa kwake. Aha, ni mechi ambayo pia natarajia kuona inakuwa ngumu sana, itachezwa kwa tactics. Tactical, wachezaji watakuwa vizuri mental and physical kutoka kambini. Lakini pia ni mechi ambayo kocha wana miss. Kwa kipindi cha miaka 10 tunakumbuka Yanga walimiss kocha mkuu akiwa benchi, Felix Minziro akachezesha. Lakini leo namuona Yanga wana miss kocha mkuu akiwa benchi, Zeni Kaze kocha msaidizi anasimamia pale benchi. Ni mechi ambayo Simba naona kocha wake ana mbinu nyingi. Tunaweza tukawa na kikosi chetu hicho cha 4-2 3-1 kama tulivyozoea, lakini yeye akaja na back 3, akaniwekea watano katikati, mbele akaniwekea wawili. Ni kocha ambaye anabadilisha mbinu kila dakika. Nyie mnakuja na kikosi hiki, yeye anakuja na kikosi chake tofauti kuendana na plani yake ya mchezo. Ni mechi ambayo kwa upande wa leo natarajia kicheko upande wa Simba.
Unahisi Simba watapata ushindi kwa sababu unashabikia Simba au?
Si tu Simba bali nazungumza mpira, mara nyingi nazungumza kuhusu mpira na kuchambua kwa kuangalia kiundani zaidi. Simba anaenda kushinda kuanzia goli 1. Kama sio 1-1 kwa maana ya pointi 1 basi 2-1. Ila Simba naona anashinda, naona anashinda. Naona kuna yanaweza katokea hata penalty kama Bernard Morrison na Sako watakuwa vizuri pale mbele kwa mabeki wa kiyumbayumba wa Yanga, inaweza katokea penalty. Lakini pia naona ni gepu kubwa kama anacheza Jobu, Dickson Job na Mwamnyeto kama Mkoba mabeki wa chini. Wakati huo Simba wanakope Mugalu mrefu.
Unaona? Kwa hiyo kama nani Bakari Nondo atamkimbilia Mugalu, Mugalu akiwahi akampa Morrison, Jobu na ufupi wake, na shangaa Yanga amefungwa mapema. Ni mechi ambayo mtu anaweza akafungwa moja ikaisha, au 2-1 au 1-1. Lakini pia ni mechi ambayo naona inaweza ikaashiria kadi nyekundu kwa upande wowote. Kwa hiyo wachezaji wa pande zote mbili watakuwa kwa makini sana.
Okay. Amunike, lipi la ziada unatamani kuliona baada ya dakika 90 hapa kwa Mkapa? Ukiachana na ushindi ambao unautaja.
Yaani kimsingi ni shangwe, chereko, fijo na nderemo kwa upande wa Simba. Mashabiki tunahitaji ushindi. Tumefeli kidogo kwa upande wa Confederation. Kwenye ligi pia tayari Yanga anatuzidi point 11. Kwa hiyo kwa leo inabidi tupunguze point hizo tushinde.
Nikushukuru sana Amunike.
Asante sana, nashukuru.
Bwana, ni uchambuzi huu yakinifu kabisa kutoka kwa ndugu Amunike ambaye amejizolea umaarufu kama shabiki, lakini akiwa na IQ na akili nyingi ya kuchambua kile ambacho huonekana uwanjani. Lakini pia mashabiki hawakosekani, wachambuzi wapo wengi sana hapa kwa Mkapa, mambo yako bulbul. Ndugu yangu, habari?
Kwema kwema, habari?
Ishu vipi?
Mambo fresh.
Kwa majina
Kwa majina nafahamika Senator Hussein Mwaikambo.
Senator Hussein Mwaikambo.
Naam.
Niambie, ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba Sports.
Simba Sports, unatarajia kuona kitu gani uwanjani?
Kwa leo nasema na matarajio makubwa. Klabu ya Simba kama kawaida yake ni klabu kubwa, klabu ya kimataifa. Leo nataraji itafanya mambo makubwa hapa uwanjani. Ushindi upo.
Kipi hasa kinakupa nguvu hiyo?
Napata matumaini makubwa ya ushindi leo kwa sababu kikosi cha Simba ni kikosi bora, na si kikosi bora kwa maana ya ligi ya Tanzania, ni kikosi bora kwa maana ya Afrika Mashariki, ni kikosi bora kwa maana ya barani Afrika. Katika top 10 huwezi kuacha kuizungumza Simba Sports.
Seneta huyo ambaye unacheza naye leo hajafungwa hata mechi moja. Anawezekana vipi kufungwa na wewe leo hii?
Mimi nasema uwezekano mkubwa wa Simba kumfunga Yanga upo. Sababu kubwa mbili. Kwanza, Yanga ameweza kutofungwa kwa Yanga mpaka sasa. Na niseme aina ya timu alizocheza nazo, kuna baadhi ya timu uwezo wao ni mdogo. Lakini kingine Simba alikuwa ameconcentrate muda mwingi kwenye mashindano haya ya kimataifa, ndio maana unaweza kukuta baadhi ya mechi hakufanya vizuri, injury nyingi, wachezaji wengi walikuwa majeruhi na baadhi wanaumwa, lakini of course Simba imekuwa timu bora na naamini pia Yanga itamaliza ligi hii, lazima itafungwa, na mchezo wake wa kwanza kufungwa ni leo dhidi ya Simba. Leo Yanga ndio mechi yake ya kwanza kufungwa dhidi ya Simba.
Una uhakika gani? Umeniambia timu ambazo amekutana na Simba ni timu dhaifu kidogo, lakini amekutana na Yanga ni timu dhaifu, lakini uliwahi kukutana naye?
Uhakika ni mkubwa. Naamini kwamba leo Yanga lazima, leo ndio mwiko wa kutofungwa unavunjwa leo. Leo Yanga anafungwa na Simba kwa sababu ya, narudia tena, ubora kikosi cha Simba ni mkubwa sana, kila idara Simba imesheheni, Simba imeenea. Yanga wamekuwa wanamtegemea mchezaji mmoja tu, wakati wote wanaimba Mayele Mayele. Nje ya Mayele hakuna mfungaji. Simba ina uhakika mkubwa wa ushindi leo.
Nikushukuru sana Senator.
Thank you very much. Asante mtangazaji, nakushukuru.
Okay, asante sana. Bado shangwe zinaendelea hapa kwa Mkapa. Nazungumza na mashabiki wengi. Karibu ndugu yangu tuongee. Nimeongea, mambo vipi?
Poa, vipi mambo wewe?
Mbona niambiaje?
Kwanza shabiki yako mwanangu, nakukubali sana.
Nipe tano.
Kazi kubwa unaoifanya ndugu yangu Baraka Mpenja. Kwanza shukrani kama kijana.
Sasa mimi sio Baraka Mpenja.
So Baraka Mpenja najua mwanangu, ila nimekozana nataka nisivie TV ya Baraka Mpenja.
Mpenja TV hiyo.
Mpenja TV. Kwanza mwanangu, kazi kubwa unaifanya, big up sana kama vijana.
Asante sana. Asante sana.
Unapambana na kufuatilia sana mshikaji wangu.
Asante sana.
Yaani kwenye mitandao mimi namaliza bando kwa siku buku tatu buku nne kwa ajili yako. Kwanza kama jana umenifurahisha, ulimfuata mtu ji wapi mwanangu? Bichi bichi vile mkongomani. Sema mwambie nini yule? Aache kujifagilia, sasa ninafunga.
Au sio?
Yaani kabisa, sasa ninafunga.
MC Peti yule.
Peti mkongomani yule. Sasa mkongomani mwenzake yuko Yanga ile muimba muziki. Ila mbese nini? Sisi tunamfunga.
Niambie unategemea kuona kitu gani dakika 90 ndani ya uwanja wa Mkapa siku ya leo?
Na kwanza nategemea mchezo mzuri kama sisi Yanga na Simba. Tunategemea mchezo mzuri bila shida yote. Yaani kuna kitu kimoja kinachonikera sasa hivi. Wengi wanapenda ugomvi. Sijajua tatizo ni nini, sijui ndio kwa sababu vijana wa sasa hivi au shida nini. Mimi ni kijana kidogo lakini wa muda mrefu napenda mpira, au sio? Toka enzi ya kina Mwaikimba, yani ndio kulika langu mimi. Kina Mwaikimba, kina Joseph Wambani, yani muda mrefu kidogo. Lakini vijana wa sasa hivi blaza wanapenda sana utata.
Kama hii ni burudani.
Burudani. Mimi mwanangu tumekuja mechi ya Simba hapa na nani wale juzi kati wale Orlando.
Orlando.
Sasa mwanangu natokea tukio tumekaa tu wa Yanga hapa.
Anatokea mtu kidale anakuja anatupiga. Sasa shida nini sijui. Umeona? Yeah. Sasa inakuwa sio vizuri kwenye mpira blaza. Sasa ile inakuwa vipi ujue? Si wote washabiki. Inabidi tupendane. Kushangilia, unashangilia, unampa support mtu wote anakuja ugenini au sio? Ile ni support tu, kama unatia hamasa, ukifungwa si basi unaondoka.
Ukifungwa unaondoka. Na leo vipi hapo? Ukifungwa leo utaondoka tu mapema.
Ah, blaza leo mapema tunashinda.
Ah, kumbe mnashinda.
Ah, leo hatufungi.
Ngapi?
Leo 2 blaza.
2.
Mayele 1.
Baada ya mechi tuonane.
Haina shida blaza. Mimi nipo muda wote. Yaani kila mechi
Maeneo yote tutakutana baada ya mechi.
baba, yani mimi kila mechi lazima nije. Ila leo Mayele anashinda goli 2, Feisal goli 1, haipingi 3.
3. Mashabiki wa Yanga wanaamini magoli 3 ndio kitu ambacho watakipata siku ya leo. Naitwa Latan Abdulaziz, mwenzangu ni King Mweta. Endelea kufuatilia Mpenja TV mpaka wakati mwingine. Kwa heri, sisi tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.